Aliwahi kusema Sharon G. Larison kwamba huna uwezo wa kutengeneza upinde wa mvua au maporomoko ya maji wala machweo ya jua au waridi, lakini una uwezo wa kuwabariki watu kwa maneno na tabasamu lako unalobeba ndani yako. Kusudi la baraka za Mwenyezi Mungu ni kukuwezesha kuwa njia kuu ya baraka kwa wengine. Unapobarikiwa unakuwa na msingi mkuu ambao unaweza kuwaathiri wengine. Mwaka 2007 Lionel Messi akiwa na miaka 20 tu alipiga picha na mtoto kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha Camp Nou huko Barcelona kwa ajili ya picha ya kalenda ya hisani ya shirika la UNICEF. Messi ambaye alikuwa na umri wa miaka 20 tu tayari alikuwa ameshajitengenezea jina na kuendelea kuwa bora zaidi kwa wakati wote. Messi alikuwa akimwogesha Lamine Yamal ambaye sasa ni kijana mwenye umri wa miaka 16 ambaye amewashangaza wengi katika mechi za ubingwa wa Ulaya. Anakuwa kijana mdogo kuwahi kucheza Euro akiwa na miaka 16 pekee, na majuzi ameweka rekodi nyingine na kuwa mchezaji wa kwanza mwenye umri mdogo zaidi Euro kufunga goli, ambapo alifunga goli hilo dhidi ya Ufaransa katika nusu fainali ya siku ya Jumanne. Ni moja ya goli ambalo litakuwa gumzo kwa miongo kadhaa. Picha ya Lionel Messi na Yamal iliyosahaulika kwa muda mrefu iliibuka tena baada ya baba yake Yamal kuiweka kwenye Instagram wiki iliyopita ikiwa na maandishi haya: mwanzo wa hadithi mbili. Picha hizo zilichukuliwa na Joan Monfort ambaye anafanya kazi kama mpiga picha wa kujitegemea wa chombo cha habari cha Associated Press. Picha hiyo ilitokea baada ya UNICEF kucheza mchezo wa bahati nasibu katika mji wa Mataro ambako familia ya Lamine Yamal iliishi. Alisema hayo mpiga picha Monfort. Namnukuu, walijiandikisha kwa bahati nasibu ili picha yao ipigwe huko Camp Nou wakiwa na mchezaji wa Barca na walishinda bahati nasibu. Bwana Monfort aliambia Associated Press kwamba picha hiyo haikuwa ya moja kwa moja. Mpiga picha alisema Messi alikuwa mvulana anayevutia, ana haya. Alikuwa akitoka kwenye chumba cha kubadilishia nguo na ghafla akajikuta kwenye chumba kingine cha kubadilishia nguo kukiwa na beseni la plastiki lililojaa maji na mtoto ndani yake. Ilikuwa ngumu, hakujua hata jinsi ya kumshika. Hayo ndiyo maneno ya mpiga picha wa picha hiyo, Bwana Monfort. Unaambiwa kama ilivyokuwa kwa Lionel Messi, Lamine Yamal alienda kuichezea Barcelona akiwa na umri mdogo, ambapo alikuwa mwanzilishi na mfungaji mabao mdogo zaidi katika klabu hiyo, lakini pia mfungaji mdogo zaidi wa mabao katika ligi ya Uhispania. Akizungumza na vyombo vya habari, mpiga picha Monfort alisema ni wakati tu picha hiyo ilipoanza kusambazwa mitandaoni wiki ya jana ndipo alipogundua kuwa mtoto huyo alikuwa ni Lamine Yamal. Ni upi mtazamo wako juu ya picha hii? Niandikie hapo kwenye comment. Hapa ni Super 12, endelea kutufollow kwa updates nyingi zaidi.